Much, Mr. Speaker. Mimi ndio Kinyongo Mesheke, National Youth Leader, United Opposition. Mimi ndio nasimamia vijana Kenya mzima. Again, mimi ndio MCA wa Umoja tu. Huyo mheshimiwa alikuwa hapa. Next year mimi ndiye MCA wake. Kwa sababu mwenye tuko naye pale wa ODM kazi yake inaweza mwezi date 10 wa 8. So Mr. Speaker, nikiingia kwa mada hapa direct, nasema hivi, sisi kama wana Nairobi tumeona ile shida hapa Nairobi tunakula, tumekula shida, tumeshiba shida, na hii 2027 tumeamua Sakaja must go home. Sakaja, uko na mambo mingi sana, nikianza kutaja hapa nitamaliza kesho, but tunataka kurectify hiyo shida yako 2027. Na mnakumbuka Sakaja alikuwa impeached, hata sijui anafanya nini kwa ofisi, amekalia deposit. So Sakaja 2027 nyumbani. So kwa mwenye tunaleta 2027, sisi kama wana United Opposition tushaamua kiongozi wa 2027 ni mtu amekuwa tested hapa Nairobi kwa mihula mitano, 5 good terms, mbili kama MCA ama councillor, tatu kama mbunge, 3 kama mbunge. Na kitu ya kustaajabisha zaidi, Mr. Speaker, ni 2022 venye huyu jamaa alishinda na landslide. Naongea kuhusu James Mwangi GAKUYA wa chama ya DCP. Na mimi niambie United Opposition ama niambie Wakenya hivi, sisi kama United Opposition tushajipanga, na haswa sisi wenye tunafanya biashara hapa. Naongea kuhusu jamii ya Wakikuyu ama ya Mount Kenya, naongea kuhusu wa Somali, naongea kuhusu wa Kisii. Kwanza wa Kisii wako ndani ya hii United Opposition zaidi, hata women rep tushawaachia. Hakuna mtu mwingine wa women rep hapo unaona ati wanatoka Mount Kenya, tushawaachia wawili, tushawaachia Millicent Omanga na Moraa John, wachague mmoja, twende nomination, watupee moja, kwa sababu Wakisii pia ni wafanyibiashara. Na ukiangalia ile kitu Sakaja anafanya saa hii ni kusabaratisha biashara yote hapa, hata ile kidogo tu, kubomoa, kubomolea hustlers, kubomoa Gikomba. Hiyo ndio itakuwa ajenda kuu, kwa sababu hapa Nairobi hakuna mtu anavuga, hakuna mtu analima. Kazi ya mwana Nairobi ni biashara. So 2027 asubuhi na mapema, na mimi naomba hii hata hiyo watu wengine hawa watu wa ODM sasa hivi mmekuwa na zoning. James GAKUYA ni mtu ataweza au hata una ukabila, amekuwa 25 years ana saga, hakuna kitu ambayo inamfuata, hana any scandal, so he is clean as snow. So Mr. Speaker, 2027 James Mwangi GAKUYA. Nikimalizia Mr. Speaker, nimeona kijana wetu hapa anaitwa Kururia, mbunge wa Gatundu North, ameshikana na macartels, ameshikana na mtu anaitwa Kipchumba Murkomen, ameshikana na Oscar Sudi, anahukumiwa kusababisha mzee mwingine hapa Runda ati mnataka kumnyang'anya shamba ya familia. Wewe Kururia, wewe wacha mchezo bwana. Huyu Kipchumba Murkomen, wewe unatumia nguvu yako vibaya. Mimi nakumbuka huyu Kipchumba Murkomen wakati alikuwa opposition ama wakati walitoka kwa serikali, wewe ndio ulikuwa unatoa ile saga ya hii shamba ya hapa Ruaraka. Ulikuwa unaongea matope mingi sana. Sasa hii umeingia power, umekuwa drunk, unaongea upuzi. Sasa hii unaenda kunyang'anya watu shamba ya familia worth billions. Tunauliza serikali, tafadhali muachane na huyu na ai. Asante.